Sijui nianze wapi. How are you?
Thank you, I'm good.
Yes, we are starting the episode. Episode 2. Welcome.
Kongoi.
Yes.
Asante.
To begin with.
Kalenjins say Kongoi, meaning welcome. But do you know one thing before you begin? Do you know one thing, like this Kalenjin language imeanza kuwa national language just because Ruto ni president.
Wow. National language.
Anyway,
Idhinande.
talk up. Anyway.
To begin with,
Yeah.
last episode, guys, if you never watched the first episode, please go and watch.
Go and watch.
It was so nice. This is the second episode, and to begin with, how do we differentiate between the playmates and the soulmates?
Wow. Before even we actually dig into that, it's good, dear listener and viewer, uweze kujua ya kwamba mpaka mahali ambapo tumefika saizi, kama umeangalia episode 1, tumeshajua maturity ni nini, na if it is possible, umesha quit, umeshatoka kwa ile relationship ambayo ulikuwa umeingia nayo, because it is better to break 1,000 relationships than to be wrongly married to somebody.
Yes. Yes. Wow.
It is better to break 1,000 ones, lakini sio usibreak ukiwa na chovya chovya.
Unajua pale kwetu anasemanga, sijui kama viwazo wanaelewa hii.
Yes. Ehe.
Akaba kubite na mugwe, ngokia kubite na muka. Eli ukose kupima na mshale kuliko ukose kupima na bibi. Let's move on.
Noted. Hiyo naichukua kwa kipindi yangu ya usiku wa manane. Anyway, how to differentiate between a soulmate and a playmate. One thing is this, the names are just too clear. Majina tu yako clear, hata zimeweka tu wazi kabisa. Playmate ni mtu wa kucheza cheza na yeye. You know, as the saying goes that madem mara mingi, madem na hasa madem wanai huko kwetu.
Wakanairo.
Madem wanai huko kwetu na wale wengine
Wakangundo.
I'm going out. Is that unaweza pata dem anakuweka kama spare tire. Like dem ako na machali kama watano hivi kwanza.
Spare wa stima, wa tokens.
Wa tokens. Ndio huyo tu wa stima ndio wa tokens.
Wa stima ndio tokens. Oh.
Alafu kuna yule ambaye ni wa airtime.
Airtime.
Alafu kuna yule wa kuchekesha chekesha tu. Kukaa na yeye, kutembea na yeye, ku roam na yeye around. And then kuna mwingine wa kufanya sex na yeye. Seriously.
Huyo amebarikiwa bwana.
Na kuna yule wa kutuma pesa. Wacha hivyo, kuna wa nywele.
Wata sita.
Yeah, na kuna wa kununua nguo.
7.
Na apewi kitu.
What?
Anapangwa, anaambiwa ni kesho kesho kesho. You got all of them.
Wakununua nguo apeangi kitu.
Ni mmoja tu, unasikia tumewa differentiate.
What?
Kuna mmoja tu kingpin mwenyewe.
What?
And we are talking of playmates here.
What?
Or rather, kwa lugha nyingine tunaangalia watu wenye wameskip zile shule tatu za maisha, ama wameskip hata moja na wameland kwa relationship na kijana wa mtu ama msichana wa mtu. That is the only difference between a playmate and a soulmate.
And a soulmate.
Because a soulmate, wacha tu tuseme tu vizuri, soulmate atatokana na kuweza kujua ya mambo yote yenye tumejifunza kwenye episode number 1 kwamba maturity inadeterminiwa na the three schools, na plus mtu anajua upendo wa kweli ni nini. Unaona? Kwa sababu unajua upendo wa kweli ni nini. By the way, it will not be good ufanyie mtu kitu ambacho wewe mwenyewe huwezi penda kufanyiwa. And these people are so jealous, by the way. Nilikuwa ninaangalia a certain show, ni sitasema jina, lakini watu walikuwa wanavunjana maziwa, naambiwa leta hiyo kitu nilikununulia mimi na pesa yangu, na watu wanaumizana na hata wengine wana end up kupigana. Now that is not love. That one is jungle law.
Wow.
Venye wanyama wanakaanga kwa mwitu. We. Mtu anataka ushaiona? Ushaiona, sikiza. Ushaiona kuku nyumbani wakimate akiwa juu, kuku tu mwingine anakuja anamshukisha.
Competition.
Ushaiona kwanza?
Kwetu hakuna kuku. Kwetu hakuna kuku.
Oh, ushaiona mbuzi ako juu ama ng'ombe ako juu? No, no, ngoja tu tuangalie animal passions tu. Wacha tuangalie tu animal passions. Hizo ni tabia za kinyama, by the way. It is so hurting for you to be in a relationship uumize mtu.
You know the funny thing, nimetoka Karen, sasa hizi vitu mimi sijui.
Na I have to take you to Geshagi kwetu. Nyandarua huko nakupeleka huko ili uone vitu. Unaona? So actually, mtazamaji, one thing is this. Hiyo ni jungle law. Hiyo playmate ni jungle law.
Wow.
Ni kwamba ukishuka mwingine anapanda.
Unaona? So now I think you get it now from where we defined, kutoka mahali ambapo tuliweza kudefine love ni nini, maturity ni nini, na basi haya mambo tu yatakufanya wewe ukiwa umeshakomaa kabisa, yatakufanya usitrifle with hearts. Trifling with hearts is what we call playmates. Unajua Mr. Vibe, mimi nataka kupeleka kwa Biblia tena. Siku zote nilikwambia unisamee. Nile hata sijabeba Biblia leo. Lakini sitakuja nayo, lakini unajua kama sitakuja nayo kwa kichwa.
The good thing with this episode, we only bring pastors. Pastors with love.
Sikia. Paul akiwaandikia Waefeso anawaambia kwamba mume ampende bibi yake kama vile ambavyo anavyopenda mwili wake.
Why?
Yaani kukwambia pia ya kwamba pia mwili wa bwana yako ni mwili wako na wako ni wa bwana wako, and vice versa. Are you getting that? So ni kumaanisha ya kwamba mtendee mwenzako, the words of Christ inasema kwamba mtendee mwenzako kile ambacho ungependa wewe mwenyewe kutendewa.
Ni ukweli.
And that is why ninaweza kuuliza hivi, kama ni mlungu la Noa ama whatever you can call it, wewe mwenyewe can you stand it? Can you stand it when somebody anafanyiwa hivyo ukijua?
No.
If you cannot, then why are you doing so? You know, some things we always cheat ourselves and we think they are just but small sins, but they are big sins before the eyes of God. My brother, let me tell you what happens. You are a Christian. When you break the seventh commandment, thou shalt not commit adultery.
And what?
This is what happens here. This is what happens here. By the way, tuseme tu ukweli. Wacha tuende tu family life kidogo tu. Wacha tugonge hapa.
Marriage.
Yeah, when you are having sex with somebody, we are talking of the intercourse. Yani sehemu zenu zimekutana tayari. When you had another person, people are not different. People are different, by the way. People are different. Utapata kuna ule mwanaume ambaye ako na mjulus ambayo ni kubwa na fupi. Then kuna mwingine ambaye ako na konde, kalamu ni tofauti na refu.
Hiyo ni akili, hiyo ni masikio kubwa viewers na watoto. Hiyo ni masikio kubwa.
Yes. So unapata kweli kabisa all these people will have to come to you. Na by the time wametoka pale, wote wamekupea different pleasures. So it becomes first an addiction kwa sababu the different pleasures pia utakuwa unataka kuzihave because you are selfish in heart and in acts pia. Unataka kuweza kujipenda, kujiplease wewe mwenyewe, and you want to get all this by yourself, and so you get it by having it with many people. Now, when you are out of that zone, wakati yenye unafikiria kusettle, and that is why many ladies will never settle, by the way. Akiingia kwa marriage, utakuwa unamuona yeye anatoka anakucheat. Kucheat haikuanzia hapa. Hiyo vice ilianza akiwa mdogo kuzoea kulala na wanaume tofauti.
Kwa.
And you can never satisfy such kind of a lady hata kama uko na hii dunia yote mzima.
Kwa.
Even if you are blessed out or even if you are cast out, you will never satisfy such a lady or even such a man. Kwa sababu ile alisikia na Njeri, ataka kuisikia na nini?
Na Neema.
Waboi. Na Neema pia. Na msichana wa Taita. They want just to experience all these things. And there is no way hiyo vice inaweza isha haraka. It is only through Christ. So I want to tell you, dear viewer, if you are looking at this, if you are still committing the sin of adultery or fornication, tiga, stop.
Stop.
Wacha, ni mbaya, it will recur in marriage. Na utawahi tulia. Mr. Vai, if you do it, I'm sorry, I'm just using it as an example. If you do it, you'll never even settle. Utakuwa tu umezoea mara kasichana kadogo ka shule, mara, and that's why you get diseases. Disease of the mind first, because that's a mental illness. Oh, by the way, when you are speaking of mental illness, tunaangalia consequences of sin in somebody. So angalia, hiyo ni mental illness pia, utapata pia ugonjwa wa kimwili, unaweza pata kaswende, ukimwi, kuna magonjwa tofauti.
Hizo zingine.
So now, that is one thing that we should know about playmates. And they become playmates because of entertaining the sin of fornication and adultery. And you should stop as early as now before it becomes something else. Now, a soulmate, it is clearly, a soulmate ni mtu mwenye anakupenda for who you are. And they love you because Christ has inserted something in them. And they will stick with you for better, for worse. These people, yeah.
Someone loves you the way you are. Sina pesa, nitapendwa aje?
And this is somebody who is led by instincts of Christ. Ni mtu mwenye anafikiria kama Kristo. Huyu ni mtu mwenye ako na principles. Wacha nitumie kanuni ama misingi.
Ya Kiyesu.
Yeah.
Misingi ya upendo wa kweli
Okay.
ambazo zinatokana na kumpenda Yesu Kristo. So when we love Christ and we do Christ, then we love other people like Christ would love them. And then now we'll entertain the idea of affectionate love. Ile ya kusmile, kukaa, kuzoeana pamoja, hiyo ndio affectionate love. But we need to respect the laws of God so that we may respect other people and love them unconditionally.
Wow. My dear viewers, that is a message.
Yes, so that is it now. Yeah, let's go to the next question.
The other thing that is affecting most of the young relationship that are is sijui ni shinda, sijui ni nini. Most of the ladies and boys in a relationship are cheating each other. What are these factors that are affecting these relationships?
I will just, this is like we are going round and round. One factor is that immaturity. Immaturity. Immaturity that will bring just sin automatically. Which sin is this?
What?
Immaturity yenye itakufanya uingie pale na socks na nguo za usiku, pajamas na kile kitu kwa relationship ya mtu.
What?
Uharibu mambo. So one factor is immaturity.
Immaturity.
Then now we go to materialistic things.
Wow. Magari, V8.
Tunguo tuzuri zuri. Kama venye umefunga tai hivi hivi, any lady who wants you akikuona hivi unajua atatamani kabisa kukaa karibu naye.
Hawezi jua sina pesa.
Uzuri mimi si maskini. Na sijasema mkuje kwangu.
Leo sitainama.
Hello, budget yangu ni yangu.
Yes.
I have a fixed budget. Anyway, materialistic things. So we are from immaturity to materialistic things.
Immaturity.
Unaona? That is what now I can give the viewer for now. So when somebody anafuata materialistic things, then anafanya mtu atosheki in this relationship actually. And when somebody also want to entertain the idea of fornication, basi, and it contributes a lot to this cheating and the thing. You see? So immaturity, fornication, materialistic things, self-love, kujipenda, mtu kujipenda tu yeye mwenyewe. So these are the main things. The others, you can just put them in branches, they are under all that. Yeah.
Wow. I think the episode has been good. By the way, we never reminded our viewers to subscribe.
But they subscribe, like,
Wow. Comrades Vibes. Subscribe, like, share. I do what?
comment.
Yes.
Yeah, and for more and more of these teachings, please remember just to download the Zeno Hub and search for Baraton FM. I'm always on here every single night.
Wow.
Yeah.
This episode will be always on Sunday. We will be bringing it live.
Thank you so much. Cut.
Has been good.